Muda wa kampeni ukiendelea kuwapa kisogo wanasiasa. Mgombea urais William Ruto leo ameongoza kampeni katika kaunti tatu, Garissa, Machakos na Kitui.
Mkubali tupeleke hii mtu nyumbani akwende.
Katika kampeni hii, Ruto amewataka maafisa wa usalama wasitumike wakati huu wa kisiasa kuhujumu uchaguzi.
Tunataka uchaguzi wa amani, tunataka uchaguzi huru na tunataka uchaguzi wa kweli. Nawaambia machifu wetu pamoja na wafanyikazi wote wa serikali wasikubali kutumiwa kuhujumu uchaguzi, kuvuruga uchaguzi ili kupeleka Kenya mahali ambapo Wakenya watasozana. Tunawaambia machief, kazi zenu ziko salama, public officers wote kazi zenu ziko salama, hakuna mtu atawafanya chochote.
Rafiki yetu Uhuru ana siku 9 pekee. But if you decide to interfere with the election, hapa kutoka Mwingi, we are telling those public servants, you will carry the cross alone. Hawa wa Kenya ndio wana haki kikatiba kuchagua viongozi wao kuanzia MCA mpaka president.
Huku akimtaka Rais Uhuru Kenyatta ajitenge na siasa za kumrithi, wametaka uchaguzi mkuu uwe wa usawa na haki.
That those who are coercing and intimidating and forcing public servants to engage in acts that will undermine the elections on the 9th and cause conflict among us Kenyans, I want to tell them they will be held accountable on their own.
I want to talk to my friend President Kenyatta. Tunajua unataka kuzima stima. Tunajua unataka kuzima internet. Tunajua unataka kuleta furugu. Tunajua unataka kuleta uchochezi. We are telling you, wewe ujipange, siku 6 9 imebaki, uende nyumbani.
Wakiwa maandamana na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko ambaye amejiunga na Kenya Kwanza hii leo baada ya kugura Azimio, wamedai Azimio ni muungano wa utapeli.
Majamaa wa handshake wakakuja wakahangaisha Sonko mpaka wakamtoa. Wakaenda wakamdanganya ati oh, tutafanya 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 tutafanya, mwisho wakamfukuza tena. Wakamwambia ati toka Nairobi enda Mombasa. Sonko amefika Mombasa, amezungushwa mpaka jana ameambiwa wewe kwenda. Sasa nimemwambia Sonko, wacha kuhangaika, wacha tu mimi kuja tufanye kazi pamoja, tufukuze hii watu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na tafadhali Kalonzo akipitia hapa mwambie apate salamu kutoka Hustler. Na mwambieni ya kwamba hii serikali tunaunda na nyinyi, Kalonzo atakuwa na nafasi kwa hiyo serikali.
Wamekariri kuwa muungano wao tu ndio utaikomboa taifa.
Kule Nairobi na Mount Kenya tunasema ni William Samoei Ruto kwa sababu tumeteseka miaka nyingi. Tunataka tuchague rais ambaye atainua ukulima, kuleta maji hapa, vijana wetu wapate ajira na nchi yetu irudi mahali ilikuwa.
Mumeambiwa ya kwamba watoto wenu watapata bilioni 50 billion shillings inshallah wakati ikifika, ili wafanye mabiashara zao, wajiundie kazi. Amekubaliana na sisi.
Angela Cheror, K24 TV.